Kama ni diwani, ni mimi ndio wa kutibu watoto wanaoliwa na mbwa au?
Tumechoka sisi na haya mambwa.
Juzi kuna baba aling'atwa na mbwa akiwa na mtoto wake, ikabidi amkomboe mtoto, ile baba akang'atwa na mbwa.
Wamerudi wapo grupu, wamekimbizwa na mbwa. Mtoto mwingine ndio huyo kadondoka. Kwa bahati nzuri kuna mbaba akatokea ndo akamsaidia yule mtoto, hakung'atwa ila aliumia kwa michubuko ya kudondoka.
Diwani ndio huyo amejibu vibaya kwamba yeye mbwa sio za kwake, mbwa hazimuhusu, yeye hahusiki na swala la mbwa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Hapa ni katika kitongoji cha Meriti kilichopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa kuhusiana na tatizo la kuzagaa kwa mbwa katika maeneo haya, ambapo mbwa hao wamekuwa waking'ata watoto wadogo. Mpaka sasa, kwa mujibu wa maelezo, wamesema kwamba watoto 9 wamejeruhiwa na mbwa hao, lakini hatua mbalimbali zimechukuliwa licha ya kwamba wananchi hao kutoa taarifa kwa viongozi. Viongozi hao wamekuwa na majibu mabovu dhidi yao, ambapo asubuhi ya leo ameng'atwa mtoto mmoja na mbwa, lakini wananchi wakachukua jukumu la kumpigia diwani wa kata hii kumweleza kuhusiana na tatizo hilo. Diwani majibu yake aliyosema, akasema kwamba yeye sio daktari na wala yeye kwa sababu amechaguliwa sio sababu ya kufanya kuchangia kuhusiana na mtoto ambaye ameng'atwa na mbwa. Lakini tumefika katika ofisi ya mtendaji wa eneo hili, amesema kwamba tayari walishatoa taarifa kwa daktari wa wilaya na alishakuja hapa. Mbwa 17 wameshauawa, lakini bado kuna mbwa wengine. Lakini siku ya Jumatano wamesema kwamba daktari atarudi tena hapa kwa kushirikiana na polisi kata ili waweze kuendelea kuwaua mbwa ambao wanaendelea kuzagaa katika eneo hili.
Maana mambo yako maeneo ya huko kwenu. Ndio hivyo, naomba msaada wako.
Msaada wa nini? Kwani mimi ni daktari?
Hapana, sio daktari, we ni diwani.
Sasa hiyo kama ni diwani, ni mimi ndio wa kutibu watoto wanaoliwa na mbwa au?
Wewe ndio diwani.
Au ni hiyo story mnayosema mbwa ni wa diwani?
Mimi sijui mbwa ni wa diwani wala sijui mbwa ni wa nani. Nimekupigia wewe kama mheshimiwa diwani wetu. Tulikuchagua, naomba msaada wako, unanisaidiaje?
Kumbe ulinichagua. Unifahamu hata unasema umenichagua wala unifahamu.
Wananchi wako wote unawajua mheshimiwa?
Unapoomba msaada na nasikia eti mna kikao hapo, mwingine anasema unawajua, una nini kwa kujazana ujinga. Si mimi sikuelewi kwamba mnanikalia kikao kwamba diwani lazima ndio atibu mtoto au?
Kwa hiyo ndo umenijibu hivyo, ndo msaada wangu hapo ama sijaelewa?
Inawezekana ndio msaada wako.
Nashukuru.
Asante pia.
Mtoto wangu ana miaka 3, alikuwa anaenda kunyoa, ameng'atwa na mbwa jana Jumapili jana, kang'atwa na mbwa. Tafuta msaada, nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti anampigia diwani, nimeongea na diwani, diwani ananiambia yeye sio dokta. Kwanza yeye sio, kwani yeye nina uhakika gani kama yeye mimi ni mwananchi kama nimemchagua?
Jina naitwa Naomi Julius. Mtaa wetu umeingiliwa na mbwa. Ni wiki kama ya pili sasa, watoto wakitoka shule wanatuambia wanakimbizwa na mbwa. Kuna mtoto wa jirani yangu hapo aling'atwa na mbwa, ilikuwa Jumanne. Kuna mtoto aling'atwa na mbwa. Mtoto wangu akaja akaniambia kuna mtoto ameng'atwa na mbwa, wewe jirani yangu anasoma naye darasa la 3. Ameng'atwa, mwingine ameng'atwa hapa shingoni. Tumepiga simu kwa viongozi, mwenyekiti. Balozi wa huu mtaa kwanza alishafariki. Na tangu balozi amefariki hakuna kiongozi tuliyeambiwa ni balozi. Kwa hiyo labda tungekuwa tuna balozi tungeanzia ukweli. Sasa tukaenda kwa mwenyekiti. Tumeenda kwa mwenyekiti, tumekwama, maana mwenyekiti amempigia diwani, diwani ndio huyo amejibu vibaya kwamba yeye mbwa sio za kwake, mbwa hazimuhusu, yeye hahusiki na swala la mbwa. Tumeshindwa namna ya kujitetea, mbwa wanatutesea watoto kila siku. Huyu mtoto ni mdogo sana na miaka 3 huyu, hachokozi mbwa. Alikuwa anaenda kunyoa akakimbizwa na mbwa, mbwa amemngatangata hivi. Mamake ni mama, ni singomaza, anajitegemea, hana mtu wa kumsaidia. Mtoto sindano moja ni 30,000. Leo asubuhi wananchi ndo wamechangisha kupata hii sindano. Tarehe 30 anatakiwa akachome sindano nyingine. Huyu dada hana mwelekeo. Ndio maana tukaja kwa viongozi. Mtendaji tumekuja kwake, amefika mwisho kwa sababu diwani ndo aliyetakiwa kulisimamia hili swala. Apigie simu huko viongozi, madaktari waje watusimamie, mbwa wauawe. Maanake mbwa wanasemekana hawajulikani ni wanani, lakini kwa maelezo ya wananchi mbwa ni wa diwani.
Ila wanasema diwani amekanusha kwamba mbwa sio wa kwake, lakini kwa maelezo ya wananchi mbwa ni wa diwani na mahali wanapolala ni shamba la diwani. Kifupi diwani alitakiwa kutusaidia, maana mbwa wako shambani kwake na anawaona na wanang'ata watoto, wako wengi, wako mbwa 6 kwa sasa hivi, wako mbwa 6.
Mbwa zaidi ya 30, mbwa zaidi ya 30.
Wiki iliyopita waliua huku chini mbwa, nadhani waliwapa sijui ni sumu sijui ni nini, waliwapa huku chini mbwa, lakini huku hawakufika. Hii njia ambayo mbwa wamekaa ndo njia watoto wanaopanda kufika shuleni hapa, hakuna njia nyingine. Sasa hivi tulichoamua wazazi, unamshika mtoto mkono unamleta shuleni mpaka shuleni. Lakini sasa mzazi mwenye ajira anaenda kazini asubuhi, anawezaje kufanya hilo swala?
Watoto wako nyumbani zaidi ya watoto 15 hawajaenda shule.
Na wakitoka shule nani atakayewachukua kuwaleta nyumbani? Maana njia wanaotoka shule ndio hiyo mbwa wapo.
Mama jirani nikamuuliza shida ni nini, analia, yuko na mtoto wake mgongoni. Shida ni nini? Akasema naombeni msaada, mtoto wangu ameng'atwa na mbwa. Mtoto yupi huyu hapa nimembeba? Tukaangalia mtoto kang'atwa na mbwa. Akasema mimi sina msaada, naombeni mchangie shilingi 5,000 5,000 hata 2,000 2,000 hata 500 500, mtoto aende hospitali. Tukamwambia sawa. Kwa hiyo tukajichanga wananchi pale, tukachanga hela ikafika shilingi 30,000, tukatafuta gari, tukamwomba mwenye gari, mtoto akapewa Kaloleni, akapewa huduma. Mtoto amepewa huduma, bado kesho inahitajika shilingi 30,000. Sisi kama wananchi tukaamua hivi, tuje huko kwa viongozi, ofisi ya kijiji, tuje tuwaelezee. Tumekuja ofisi ya kijiji, tumekaa, tumeongea, tumeeleza mtendaji. Mtendaji amesema yeye haliwezi hili kwa sababu ameshapiga simu kuhusu daktari aje kupiga sindano, daktari amekuja, ameua mbwa sijui watatu wanne, daktari ameondoka. 17 wamebaki. Haya. Tumefika hapo kwanza tukapita nani tuka tumempigia nani diwani simu kwa maana mbwa ni wa diwani, wako nyumbani kwa diwani. Tukampigia diwani simu kumuomba msaada. Akasema mnanijua, mlinichagua, mimi sina msaada wowote, mimi sio daktari. Tukamwambia tulikuwa tunaomba tu mchango kidogo. Akasema sina mchango, sina msaada, mimi sio daktari wenu. Ndio tukaja kuomba msaada kwa ofisi ya mtendaji. Mtendaji ametuambia tusubiri mpaka Jumatano aite daktari aje afanye tena kazi ya kuwaua. Lakini sasa issue ni kwamba mpaka ifike Jumatano watoto watakuwa wanakaa nyumbani tu. Mpaka sasa ni watoto 9. Watoto 9 na watu wazima watatu. Diwani yetu tumempigia simu akasema yeye sio daktari na hatuna la kumfanya. Amekanusha mambo yake na rekodi yake tunao kwenye simu. Sisi tunachoomba ni hivi, watoto wetu wapo hatarini. Watoto wajaenda shule leo Jumatatu na kesho hawaendi shule na hatuna msaada wowote kuhusu mambo. Tuko tunaomba serikali tusaidie mambo ya uwawe, watoto wetu waanze kwenda shuleni. Maana hata watu wazima tukitembea na watoto tunang'atwa. Juzi kuna baba aling'atwa na mbwa akiwa na mtoto wake, ikabidi amkomboe mtoto, ile baba akang'atwa na mbwa. Tunavyoongea sasa hivi yuko pale ndani amelala. Kang'atwa na mbwa. Tena mambwa wawili sio mmoja.
Jina naitwa Maglory Samuel Mbise. Mtoto wangu anasoma shule ya Miale. Njia anayopita kwenda shuleni ni njia ambayo inapakana na shamba la huyo diwani ambaye mbwa wake wanaonekana wakilala hapo kwenye hiyo shamba yake. Sasa ilikuwa hiyo siku Jumanne ile ya wiki iliyopita, mtoto wangu alikuwa shuleni. Mimi nilikuwa nimepata msiba, nilikuwa nimeenda Moshi kuzika. Nikiwa njiani narudi nikapigiwa simu, Magilo, mtoto wako ameumia, amepata shida. Nilipojaribu kufuatilia mtoto wangu ameumia, nikajaribu kuuliza, nikaambiwa na watoto wenzake ambao walikuwa naye, wakasema ni mbwa. Waliposema ni mbwa, nilipofika nyumbani kweli nikaangalia nikakuta mtoto wangu amevimba sehemu ya jicho kwa hapa hivi amevimba. Nilipomuuliza mtoto wangu, mtoto wangu umefanya? Akamwambia mami, nimeng'atwa na mbwa, nimekimbizwa na mbwa, so nimesorry, sio kung'atwa, nimekimbizwa na mbwa. Kwa wale walioweza kukimbia wao wakakimbia, ikawa kila mtu akawa amechukua hatua yake. Kwa hiyo mtoto wangu yeye alivyoanguka chini, alivyoumia ndio ikawa uponyaji wake, ndio wale mbwa wakaendelea kuwakimbiza wale wengine, yeye mtoto wangu akaendelea kujinyanyua pale na kujikunguta kunguta polepole na kuanza kwenda nyumbani. Kwa mimi kero yangu ni hayo mambo. Kwa mimi kwa naomba jamani, serikali mtusaidie na viongozi wengine mtusaidie kuhusu swala la hao mambwa, maana mambwa amekaa kwenye hiyo shamba ya huyo baba ambaye ndio diwani. Kwa hiyo hapo watoto wetu wanapita na kuna shule mbili, kuna shule ya Miale na shule ya Ilboru. Kwa hiyo sasa hiyo ndio njia kuu. Kwa hiyo watoto wetu tulikuwa tunaomba msaada wasaidiwe kuhusu hao mambwa. Nao mambwa wanalala hapo shambani. Nao mambwa sasa ukimwambia diwani, diwani anakujibu hivyo anavyojua yeye na anafanya hivyo anavyoamua yeye. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba msaada wenu mtusaidie. Mwanangu alinusurika, ni kama Mungu tu, ni kama muujiza kuanguka ikawa uponyaji. Kwa alivyoanguka yule mbwa kuhangaika na yule alianguka, alihangaika na wale walikuwa wanakimbia. Kwa hiyo alivyokuwa anakimbia hivi, mtoto wangu akawa amebaki pale anajikunguta, akaenda polepole ndio ikawa uponyaji wake. Kwa hiyo tumekuja huku tumeomba msaada, lakini sasa inaonekana sasa kuna wananchi wengine ambao mbwa zao hawataki ziuawe. Sasa mtu anashinda kufungia mbwa zake ndani, anaacha mbwa zinazurura, zikiuawa analeta shida. Uongozi umekuja, tumekuja hapa hivi kwa hao viongozi wametusaidia, wamesema kuna hao madaktari wamekuja kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuua mambo.
Lakini sasa inavyosemekana kuna baadhi ya familia na nyumba zingine hawataki mbwa wao ziuawe. Sasa ukiwaambia mwananchi fungia mbwa ndani, viongozi wakiambia fungia mbwa ndani, inaleta ugomvi, inaleta changamoto. Kwa hiyo na sisi tunakosa amani na uhuru wa kupeleka watoto wetu shule, maana ukiangalia asilimia kubwa sisi tutoke ndo tupate vipato. Kwa hiyo sasa tusipopata vipato tunakuwa watoto wetu hawaendelei na sisi tunakosa maisha. Kwa hiyo sasa tunasema tupeleke watoto wetu shule ili wasome, na sisi tutumie huo muda kidogo tufanye kazi hata tupate shilingi 2-3 ili ziweze kutusukuma kimaisha. Sasa watoto wetu tena wanarudi tena kung'atwa na mbu. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye matibabu baada ya kufanya maendeleo. Kwa hiyo tukawa tunaomba diwani na hao viongozi wengine, jamani, waambiwe kuhusu hao mambwa na hao ambao wanakataa kuhusu mbwa zao zisiuawe, basi wafungiwe ndani au wachukuliwe hatua. Maana tumechoka kwa kweli, tumechoka jamani, tumechoka jamani, tumechoka sisi na haya mambwa.
Kwa majina naitwa Witness Moshi. Mimi ni mmoja wa mtoto aliyeathirika kung'atwa na mbwa. Na baada ya hapo mtoto amekuwa muoga hata kwenda shule mwenyewe. Kwa hiyo iliwajibika wazazi tumpeleke. Siku moja babangu amenisaidia kumsindikiza mtoto shule. Amefika ile eneo la shambani, mbwa wawili wakaja wakamvamia, wamemng'ata. Kwa hiyo imekuwa ni hatari kwamba hata mzazi unadhurika pia na hao mbwa, sio tu watoto. Kwa hiyo naomba msaada wenu jamani, mbwa kama kuuawa wauawe, serikali ichukuliwe, serikali ichukue hatua. Tunaombeni msaada wenu, tumechoka, sio mara moja, sio mtoto mmoja. Mtoto wangu mimi ameng'atwa juzi, tena wanarudi mchana jioni, maana tumewapasa warudi kwa grupu wawe kwa umoja. Wamerudi wapo grupu, wamekimbizwa na mbwa. Mtoto mwingine ndio huyo kadondoka. Kwa bahati nzuri kuna mbaba akatokea ndo akamsaidia yule mtoto, hakung'atwa ila aliumia kwa michubuko ya kudondoka. Jamani, tunaombeni msaada wenu, imekuwa kero kubwa sana, na nadhani kila mtu anajua effect za kung'atwa na mbwa. Kama huyu mtoto aliyeng'atwa na yeye leo, isingekuwa wananchi tumejichanga hii hela ya sindano, nadhani tungempoteza. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu, mtoto na yeye apate matibabu na au mbwa uawe. Tumechoka, tunaombeni msaada wenu. Aling'atwa mguuni, tukamhudumia, akamaliza sindano. Amemaliza sindano, nadhani amekuwa muoga. Kwa hiyo inabidi asubuhi tumpeleke. Siku hiyo ndo babangu amenisaidia, anampeleka. Amefika hapo shambani, mbwa wawili wakamvamia. Baba ikabidi amlinde mtoto, yeye ndo amedhurika na hao mbwa. Kwa hiyo tumechoka, tunaombeni msaada wenu, hatua ichukuliwe, hao mbwa wauawe. Tumechoka, na ikiwezekana hata leo, kwa maana ukiangalia mimi mtoto wangu pia amebaki nyumbani. Mimi nilikuwa naumwa, kifua kimenibana sana, nimeshindwa kumpeleka asubuhi. Yeye mwenyewe anajisikia vibaya, anaogopa mbwa. Haya jioni ya kurudi ndio hiyo tumeambiwa warudi wakiwa pamoja wa pale mtaani, pia wamedhurika, wamekimbizwa na mbwa. Wamekimbizwa na mbwa, mmoja kalemewa, kajikwaa, kadondoka, mbwa wamemsogelea, ndo kuna bahati mbaba ametokea amemsaidia. Akabaki tu ameumia na michubuko, lakini pia na yeye isingekuwa baba angeng'atwa na mbwa. Kwa hiyo yani imefikia hatua kwamba mbwa ni wengi na wanadhuru watoto, sio mtoto mmoja wa kwangu huyo wajuzi waliokimbizwa, huyo aliyeng'atwa, watoto zaidi ya 9, wengine siwajui majina, ni kesi tu unasikia fulani mtoto wake ameng'atwa na mbwa, fulani mtoto wake ameng'atwa na mbwa. Tumechoka jamani, na sisi wazazi pia ni waoga wa mbwa.